Asante sana, asante sana. Kule ng'ambo, kule ng'ambo, haleluya. Okay. Nilienda kupeleleza kwamba vyombo vyetu vinafika wapi. Nimesafiri, nimegundua kwamba vyombo vyetu vinaenda mpaka nyuma ya soko kule. Yaani hii sauti inaenda inachukua senta ya Makele yote. Yaani senta ya Makele yote hii sauti inafika. Haleluya! Tumeleta injili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba watu wa Makele, ndugu zangu wa kata ya Makele, mnisikilize kwa makini. Hatujaleta dhehebu sisi. Hatujaleta dini ya mtu. Hatujaja kuongea Chadema, NCCR na ACT Wazalendo. Haleluya! Tumeileta habari ya mwanadamu mmoja tu, mwanaume mmoja ambaye alibahatika, alikufa, halafu akafufuka, halafu mpaka leo anaishi. Huyo naye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ambaye ni jana, yeye ambaye ni leo, yeye ambaye ni mwanzo, yeye ambaye ni mwisho. Huyo Yesu Kristo ndiye ambaye tumeleta habari zake. Haleluya! Kwa hiyo wakati tunaenda kulisikiliza neno la Bwana, niendelee kuwashauri ndugu zangu mlioko barabarani, tuwe makini bwana. Hii ni lami, haijazinduliwa. Haijazinduliwa kabisa lami. Kwa hiyo wakati unalisikiliza neno, uwe makini kabisa kujua kwamba gari itapita kwa uhuru na kuondoka na wewe utakuwa salama. Na kilichotuvutia kuwepo hapa center ni kwa sababu tuna ndugu zetu ambao kwa kweli kwa sababu ya ubize wa maisha huaga hawaendi kanisani wala hawaendi msikitini. They are very busy, wako busy na biashara, wako busy na maisha. Lakini sasa ina maana hao ndugu zangu kama kanisani hawaendi na kama msikitini hawaendi, je, ndio tusiwapelekee neno huko huko waliko? Na nyakati hizi ni za mwisho. Ndio maana tumeona kwamba wewe ndugu yangu mwenye biashara ambaye huna muda wa kwenda kanisani, injili kukute hapo hapo, na siku ya mwisho mbele za Mungu usiwe na jambo la kusingizia, usije ukasema kwamba hukuisikiliza injili, biashara iishe. Haleluya! Kuna ndugu zangu wako kwenye maduka wanasikia. Kuna ndugu zangu wako kwenye saruni wanasikia. Kuna ndugu zangu ni mabodaboda wanasikia. Kuna wengine wako kwenye hoteli wanasikia. Na kijana wangu hapa Ali yuko saruni anasikia. Haleluya! Kwa hiyo tunachokuletea ni habari njema ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unanielewa nyosha mkono namna hii, mtu wa Makele. Aisee, safi sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Naomba twende tukasome maandiko matakatifu. Ndugu yangu, nifunulie maandiko matakatifu. Kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27 na mstari wa 28. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 na mstari wa 28. Hapo ndipo kuna neno la Bwana jioni ya leo kwa ajili ya kukumbushana na watu wa kata ya Makele. Hatutazungumza dhehebu la mtu hapa. Hizo injili za dini zilishapitwa na wakati. We are not talking about madhehebu bwana. Tunamwongea Yesu Kristo peke yake ambaye ndiye njia na kweli na uzima. Basi.
Amen.
Mimi ninaabudu FPCT. Na tulioko hapa ni wa FPCT. FPCT Gwanguge na FPCT Makele. Ndio tuko mahali hapa. Pamoja na UFPCT wetu wote, tunajua kabisa kwamba UFPCT wetu hauwezi ukatupeleka kwa Yesu, hauwezi ukatupeleka mbinguni. Kinachotupeleka mbinguni ni kumwamini Yesu ambaye ni njia na kweli na uzima.
Hapa ni siku 4, tutakuwepo hapa siku 4. Siku 4. Leo tupo, kesho kwa neema ya Mungu tupo, Ijumaa mosi tupo na Ijumapili tupo. Na katika hizi siku 4 maandiko yanasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Maana yake ni kwamba ndugu zangu bodaboda, mtafanya biashara vizuri sana, maana neema ya Yesu iko mahali hapa. Kwa hiyo tegemeeni kupiga hela kweli kweli. Nilikuwa namwambia huyu kijana wangu wa saruni kwamba tutakapomaliza mkutano huu, yani saruni yako utagonga hela, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu wa maduka, muwe na amani, mtafanya kazi vizuri. Na wale ambao huwa mnaibiwa hela kwa katunduzi, hiyo biashara itakoma kwa sababu tumemleta Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kama injili ya Yesu Kristo imekuja hapa, maana yake ni neema zitatawala. Kila mtu kwenye kazi yake, neema itatawala. Amen. Karibu usome kijana wangu.
Waebrania sura ya 9 27 28 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Inasemaje? Hebu tulia. Kama vile watu wanavyowekewa kufa mara ngapi?
mara moja,
Ambao ni watu wanyoshe mikono. Maana unaweza kukuta kumbe wengine sio watu. Na wataniaga wanafunzi wangu darasani kwamba hivi ninaongea na watu au na viatu. Mwimbaji mmoja aliimba kuna watu na viatu. Sasa maandiko yanasema hivi, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo hili jambo linamhusu kila ambaye ni mtu, lakini wanyama hawahusiki, mbuzi na kuku havihusiki. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja. Waliwekewa kufa mara moja, nini tena?
Na baada ya kufa hukumu.
Baada ya kufa na baada ya kufa hukumu.
Hukumu.
Hebu soma, malizia na huo mstari.
Kadhalika Kristo naye
Kadhalika Kristo naye
akiisha kutolewa sadaka mara moja
alijifanyika kuwa sadaka mara moja,
azichukue dhambi za watu wengi,
achukue dhambi za watu wote, ikiwemo watu wa kata ya Makere.
atatokea mara ya pili
Atakuja Yesu mara ya pili akiwa yuko fresh
pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
kwa wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya siku ya Kristo kuja duniani kuhukumu dunia yote. Haleluya! Niko mahali hapa kuwakumbusha wana Makere kwa dakika chache. Ninataka nikukumbushe kwamba baada ya kufa ni hukumu. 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 Nataka nieleze nini maana ya hukumu. Nataka nikukumbushe hukumu maana yake nini. Wale watu wanaohudhuria mahakamani wanafahamu hukumu na kusikiliza maelezo ni vitu viwili tofauti. Pale mahakamani ukiwa na kesi, ndugu yako amekuibia kuku, au una kesi jamaa amekudhulumu kiwanja, mnaenda mahakamani hapo Makere. Tunamshukuru Mungu ametupa mama hakimu wetu mzuri sana, mama anayetenda haki, ameokoka kabisa. Hakimu wetu mwanamke yuko vizuri sana. Jamani, makofi kwa wanawake. Ukienda na ndugu yako umemshtaki pale, mtasimama mkiwa watu wawili, unisikilize vizuri. Mmoja ni mshtakiwa, mwingine ameshtaki. Wewe ulienda kushtaki, hakimu atakuuliza kwa nini umekuja mahali hapa? Utamwambia hakimu, huyu ndugu yangu Kiseka ndiye amenidhulumu kiwanja changu ambacho nilikinunua maeneo ya Nyangwa. Hakimu atakuuliza hivi, una ushahidi gani kama huyu ndugu amekudhulumu kiwanja? Utamwambia, ndugu hakimu, ninao ushahidi wa kila aina, ninazo nyaraka, Ninao mashahidi walioshuhudia wakati nanunua uwanja. Hakimu atakwambia, hebu leta ushahidi wako. Utatoa ushahidi ulionao mbele ya hakimu na wazee wa baraza wakiwa pale pamoja na watu wote waliohudhuria mahakamani. Baada ya kujieleza, hakimu ataandika, ataangalia zile nyaraka zako ulizonazo, ataangalia kila kitu ulichonacho, na baadaye atamuuliza mshtakiwa anayeitwa Kisekandie. Atamwambia, bwana Kisekandie, wewe unashtakiwa kwa sababu umeiba mali ya huyu ndugu. Wewe uliyeshtakiwa utajibu hapana, sio kweli au ni kweli. Sasa ukisema sio kweli, maana yake na wewe unatoa mashahidi. Mmoja anasema kiwanja ni changu, mwingine anasema ni changu. Sasa pale mnakuwa kwenye kesi. Mkiwa kwenye kesi mtajieleza, na mwisho wa siku sasa wewe uliyeshtakiwa utaleta mashahidi wako, na baada ya hapo kuna kitu kinaitwa hukumu. Kuna siku ya nini? Ya hukumu. Unisikilize mwana wa Makele, jioni ya leo Mungu amekupa neema, unisikilize sana. Siku ile ya hukumu sasa, hakimu anakuwa ameshafunga maelezo, amefunga ushahidi wa mshtakiwa, amefunga ushahidi wa aliyeshtaki. Baada ya hapo, hakimu akifunga, anakaa na wazee, anakaa kobis, wanaenda kutengeneza hukumu. Siku ya hukumu sasa, wote mtaalikwa pale. Wakati huo hakuna kutoa maelezo tena, na ndipo hakimu atasema, ndugu yangu uliyeshtaki, tumekusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Na wewe ndugu yangu uliyeshtakiwa, tumekusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Sasa baada ya kuwasikiliza nini nyote, mahakama imepitia sana maelezo yenu vizuri na imepitia vielelezo vyenu na ushahidi wenu. Mahakama imejiridhisha pasipo shaka kwamba fulani bini fulani, wewe Kisekandie, hakika wewe umedhulumu kiwanja, na hivyo tunakuagiza kwa amri ya mahakama, unatakiwa urudishe kiwanja na kulipa faini kadhaa na kwa ajili ya usumbufu. Baada ya hapo hukumu itakuwa imemalizwa. Kitakachotokea hapa duniani, utaulizwa tu kwamba utaambiwa hivi, una haki ya kwenda kukata rufaa. Haleluya! Sasa unielewe mtu wa Makele, maandiko yanasema siku tutakayokufa tunaenda kwenye hukumu. Kuna kiti cha hukumu ambacho ni cha wanadamu wote, na atakayekalia kiti hicho ni mwanaume mmoja tu, jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema kila goti litakunjwa mbele ya Yesu Kristo. Unampenda Yesu utakutana naye, haumpendi Yesu utakutana naye. Na Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Na bahati nzuri vitabu vyote vinaeleza hivyo. Anaitwa Isa bin Mariam. Huyo ndiye ambaye atasimama kwenye kiti cha hukumu. Tukisha kufa hatutakuwa na nafasi tena ya kujieleza. Tukisha kufa hatutakuwa na nafasi tena ya kutengeneza. Wakati wa kusikilizwa, wakati wa kukata rufaa ni ukiwa hai. Ukifa biashara imeisha. Kuna ndugu zangu wachache, uelewa wao bado kidogo. Wanasema kwamba ukifa mambo yameisha. Kwamba ukifa unakuwa kama jiwe, kwamba tayari mambo yameisha. Sio kweli. Sio kweli. Naomba nikwambie wewe unayesema ukifa imeisha, sio kweli. Wanadamu wote wameumbwa kwa mfano wa Yesu Kristo, na kinachoenda chini, naomba nikukumbushe, ni mwili. Mwili ni wa udongoni. Bahati nzuri wachungaji na mashehe wanajua, wanasema hivi, ulitoka mavumbini na mavumbini utafanyeje? Utarudi. Wanaongelea habari ya mwili, sio roho. Kuna utofauti kati ya mwili na Roho. Wewe unayenisikiliza mahali hapa, wewe ni roho. Maana yake ni kwamba wewe uko ndani. Ukifa wewe hauendi chini, wewe unaenda mahali fulani panapoitwa paradiso, unaenda kutulia kwa ajili ya kusubiri hukumu. Wakati huo hamna tena matengenezo. Na ndiyo maana tunasema hivi, mtu akifa mwili wa hivi, huwa usikili neno mwili wa. Umewahi kujiuliza huyu wa ni nani? Mwili wa huyu wa ni nani huyu? Mwili wa marehemu, mwili wa. Sasa marehemu yuko wapi? Kumbe huu ni mwili wake Bwana. Sasa yeye yuko wapi? Maana yake yeye kuna mahali yupo, na huyu atajibu jambo. Mungu atusaidie sana. Hebu tumia akili. Nashukuru sana, naona watu wananisikiliza vizuri sana.